Pole sana mke wangu. Utakuwa saa muda sio mrefu. Nimeshampigia simu dokta tayari anakuja sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba tu uvumilie, sawa?
Sawa, lakini naomba unichemshie chai au maji ya moto.
Sawa, usijali. Naenda kufanya hivyo sasa hivi. Habari yako bosi? Niko salama bosi wangu. Samahani sana bosi wangu. Kuna kitu kidogo nilikuwa naomba nikwambie. Mke wangu leo ameamka hali yake sio nzuri hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimwangalie kwanza, kama hali yake itatengemaa hivi karibuni basi nitakuja ofisini. Au kama itakuwa mbaya zaidi basi nilikuwa naomba nije tu kesho. Shukrani sana bosi. Karibu.
Habari yako Mr. Salum?
Salama Mr. Arnold, kwema?
Kwema. Vipi mgonjwa wetu anaendeleaje?
Bado hali yake kama nilivyokuambia sio nzuri hata kidogo. Mimi nafikiri kwa sasa tungeenda kwanza kumwangalia ili bado tujue tatizo ni nini.
Sawa, na shida.
Kwa hiyo kwa hospitali tunaenda au hatuendi?
Hospitali kufanya nini? Na huku nimeshakwambia sina tatizo lolote. Naomba uniache. Usitaki tuharibiane siku asubuhi yote hii.
Unajua shu mpenzi wangu, kwa sasa tupo kwenye hatua za mwisho za kuingia kwenye ndoa. Mimi sifikirii kama tutaweza kuingia kwenye ndoa kama kukiwa na tatizo kama hili. Huu ndio muda sahihi wa kushirikiana mimi na wewe ili kuweza kulipoteza kabisa hili tatizo. Yaani kuna namna tunapaswa tushirikiane.
Kwa upande wangu mimi sioni kama ana hilo tatizo. Huko mwanzo mimi nilikuwa sawa tu, ila wewe ndio mwenye hilo tatizo. Tukitaka tu kufanya tendo, mnala wako unashindwa kusimama. Nenda katafute dawa ujitibie ili tuache kusumbuana kila siku.
Okay. Nimekuelewa mpenzi wangu. Nitajua cha kufanya.
Kivipi?
Acha mimi niende nikajitibie. Nitatafuta dawa ya kulitatua hili tatizo. Inawezekana pia dawa ya kulitatua hili tatizo ipo kwa mwanamke mwingine.
Kijungu, ole wako. Nisikie, nione umenisaliti. Huo ndio utakuwa mwisho wetu kati yangu mimi na wewe. Na hata huo uchumba wetu utakuwa umevunjika hiyo siku.
Mimi nakupenda kuliko hata wewe mwanamke wako Happy. Happy Sarungi hakupendi kwa dhati. Mimi ndo nina upendo wa dhati. Nikubalie. Kwanza Happy yenyewe hajui mapenzi. Alafu Happy hakupendi. Hata mimi nikikaaga naye huwa ananiambia.
Karibu.
Asante. Epi, ni kitu gani ambacho ulichoniitia? Jana tu mume wako ametoka kunipiga stop kuhusu mimi kukanyaga hapa kwako. Na leo hii umeniita nije hapa kwako. Lengo lako hasa ni nini?
Hayupo. Ameenda stendi kumchukua shemeji yake. Na ndio maana nimekuita hapa ili tuzungumze. Najua sisi ni wanawake. Kwa hiyo naamini tutaelewana vizuri tu.
Sawa, nakusikiliza.
Najua kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na mume wangu. Na sio kile ulichoniambia wewe. Ila sitaki kuongelea sana. Kilichonifanya nikuite hapa ni kitu kimoja tu. Naomba ukae mbali na mume wangu. Sitajali wewe ni nani. Tumetoka wapi? Tumesaidiana mangapi? Tumefanya vingapi? Endapo itatokea tena nikagundua kuna kitu chochote unakifanya kutaka kuninyang'anya mume wangu, nitakufanyia kitu ambacho sidhani kama umewahi kutarajia kama naweza kukifanya kwako.
Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Ni ibilisi tu alinipitia. Ila nakuahidi haitojirudia tena. Wewe ni rafiki yangu wa karibu sana. Na huwa napata shida mno nikiwa mbali na wewe. Naomba unisamehe.
Mimi tayari nimeshakusamehe kabla hata haujaja hapa. Na ndio maana nimekuita ili tuongee kwa amani. Tusije tukafika mbali tukaumizana bure, na wakati hivi ni vitu vinavyoongeleka. Nafikiri tumeelewana vizuri.
Nimekuelewa sana. Naomba urafiki wetu uendelee kama mwanzo. Sitaki uvunjike kwa hiki kilichotokea jana. Nakuomba sana rafiki yangu nisamehe. Sina rafiki mwingine zaidi yako na unalijua hilo.
Mimi wala sina shida na wewe. Ila kwa sasa hivi wewe fanya alichokwambia mume wangu. Hataki ukanyage hapa, usikanyage hapa kweli. Na hata simu pia unipigie mara moja moja sana. Hadi pale ambapo mume wangu atakapokuwa sawa, arudishe moyo nyuma na awe na imani tena juu yako.
Nimekuelewa na nitafanya hivyo. Ila tu naomba uniombee msamaha kwa Shemu. Naamini ukiniombea wewe atanisamehe.
Mwache kwanza hasira zake zipungue. Baada ya hapo nitaongea naye, hata usijali. Kwa hiyo hata usijali. Na nina imani kabisa atakusamehe.
Nimefurahi kusikia hivyo. Pia naomba niondoke, asije akanikuta hapa mambo yakawa mengi.
Sawa.
Mnaweza mkasema msije kuachana, kumbe kuna binadamu hapendi, anapanga mje kufarakana. Ndoa, ndoa, ndoa chungu, ndoa, ndoa, ndoa chungu.
Nafikiri wewe kenge haunijui vizuri. Nitakuonyesha. Aya, bye.
Sawa, karibu.
Asante.
Mnaweza mkapanga msije gombana, mnaweza mkasema msije kuachana, kumbe kuna binadamu hapendi, anapanga mje kufarakana. Ndoa.
Mungu wangu. Wow. Simu. Nimeishi kwenye nyumba ya kifahari namna hii jamani.
Usijali shehe, ni mambo ya kawaida tu. Karibu.
Asante sana shemeji yangu. Dada. Nakushukuru sana dadangu.
Nimekumisi zaidi mdogo wangu.
Haya, asante. Karibu. Asante dada.
Maisha ya ndoa huwa ni furaha. Kipindi maelewano yapo, tena ndoa inakuwa tamu tamu. Kipindi hakuna changamoto.
Mbona kwa demu nimepiga show vizuri tu na mnalo umesimama na show imekuwa kali kinoma yani. Sasa inawezekana vipi nikikutana na show mambo yanaenda ndivyo sivyo? Inawezekana ili tatizo halipo kwangu, ili tatizo analo show. Haiwezekani nikikutana naye tu minara yote igome kusoma. Inatakiwa afanye kitu ili ili tatizo liweze kuondoka, la sivyo sioni kuondoka kwa tatizo kama Shua hatofanya kitu hapa.
Vipi? Mbona kama upo sawa, una shida gani?
Hamna, nipo sawa, ila hata hivyo pia nimeenjoy sana kwa show yako kali. Kwa kweli nimeenjoy sana penzi lako.
Kwanza mimi nimefurahi kusikia wewe umeenjoy, kwa sababu jukumu langu ni kukufanya wewe uenjoy, na pia unakaribishwa tena hapa. Huduma ni masaa 24, ni wewe tu na sasampa yako.
Kwa hiki ambacho umenipatia leo, basi mimi naomba uniweke katika wale wateja wako muhimu kabisa.
Kwa hilo hata usijali. Vipi, tuendelee au show ndo imeishia hapo?
Ha wewe, yaani naishaje kihivi? Mimi naomba tumalizie mwisho, alafu baada ya hapo mimi niondoke.
Ndoa, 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 ndoa chungu. Ona mdogo wa dada naye kamtamani na shemeji yake fuluta.
Kiukweli Shemu, wewe ni bonge moja la handsome. Yaani dada, hapo umejua kuchagua mwanaume. Acha tu nikupe hongera yako.
Asante mdogo wangu, ila usijali, na wewe Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mwanaume handsome kuliko hata shemeji yako.
Mwanaume nitapata, lakini kumzidi Shemu wangu hapana kwa kweli. Maana cheki alivyokuwa mzuri. Ana macho mazuri. Pia ni mstaarabu, hadi raha.
Shem, hebu kwanza ungekula hicho chakula, kwa sababu unaonekana unapenda sana story kuliko hata kula.
Ngoja kwanza nikulishe.
Shem, mimi sio mtoto mdogo, mlishi dada yako.
Sitaki, nataka nikulishe kwanza wewe afu ndo nimlishe dada. Wote nitawalisha, si dada?
Ndiyo, kwa sababu kwanza yeye ni mwanaume na wanaume siku zote ndio wanatakiwa kuwa wa kwanza, maana wao ndio viongozi wetu.
Kwa hiyo na wewe mke wangu unamsupport mdogo wako, kwa nini asianze kukulisha wewe kwanza?
Kubali basi.
Ona mdogo wa dada naye kamtamani na shemeji yake fulu tata ndani, anatamani yawe wa kwake kwake. Ona vituko mizozo ndani ndani, ndoa ishakuwa ina thamani.
Siku ya birthday mmoja wetu nitafanyeni kitu kikubwa hicho, hamtaamini.
Unaonekana una vibe sana ya kutosha. Ila kabla birthday ya mmoja wetu, mimi nataka siku mke wangu akijifungua, nataka tufanye bonge moja la sherehe. Alafu sasa kwenye hiyo sherehe wewe ndio utakuwa MC.
Wewe usiniambie, nitafurahi. Hivi dada, unajifungua lini?
Bado kidogo sana mdogo wangu. Kwa wewe subiri tu.
Nakuombea kwa Mungu ujifungue salama. Nakupenda dada yangu.
Nakupenda zaidi.
Mke wangu, mimi nimemaliza kujiandaa tayari. Kwa hiyo wacha niwahi kazini. Nikutakia asubuhi njema.
Kwani unaniaga peke yangu na wakati unajua tupo wawili? Unataka mtoto wako ajisikieje?
Nisamehe sana kwa sababu nilipitiwa. Ila niwatakie basi asubuhi njema wewe pamoja na mtoto wangu.
Kweli mimi leo nimegundua hauna mapenzi na mtoto wako. Yaani unamwaga mtoto wako ukiwa upo juu juu hivi. Wewe unadhani anakusikia?
Mimi nafikiri mtoto wangu sasa hivi atakuwa na furaha sana, kwa sababu kwanza amenitakia kazi njema, lakini pia ameniambia niwahi kurudi kazini kwa sababu atakuwa amenimiss sana.
Kwa hiyo umelisikia hilo tu. Na alivyokuambia umletee zawadi ukirudi, haujasikia.
Kuhusu zawadi tena, hicho kitu hakipo. Wewe sema tu zawadi unaitaka wewe, lakini usimsingizie mtoto wangu.
Kwa hiyo unanisema sawa, na hauendi kazini mpaka unibembeleze.
Mke wangu, hivi unajua kwamba wewe ukinuna haupendezi kabisa? Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja. Hata kama dunia ingekuwa imeisha, basi usingizi wangu ungebaki kama kumbukumbu kwa jinsi unavyonifanya nijisikie salama. Na kitu kingine ambacho mke wangu hakijui, hata kama ikitokea kuna watu naambia kuhusu wewe, usisahau pia kuambia jinsi ambavyo unaichukua roho yangu kwa kutumia tu macho yako. Kiukweli mke wangu, mimi nakupenda sana, na wewe mwenyewe unalijua hilo, na wala sifikirii kama ipo siku inaweza hii furaha yetu ikaondoka. Mimi naamini furaha yetu inaenda kudumu milele na milele.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia kipenzi changu. Ubaki salama wewe na mtoto wangu.
Sawa, uwe na kazi njema.
Bye.
Sawa, bye.
Ona mdogo wa dada naye kamtamani na shemeji yake yake, fulu tata ndani anatamani yawe wa kwake kwake.
Ona vituko mizozo ndani ndani, ndoa ishakuwa ina thamani, kinapata kilio tu, mwenye mali haonekani.